Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli Mombasa tuna msiba mkubwa sana ndani ya Mombasa, msiba ambao sisi kama wananchi wa Mombasa ni wa kujitakia. Leo rais amezungumza kwamba shule zimeongezewa muda wa kufungwa kwa sababu mvua inayokuja itakuwa hatari sana. Hata sehemu za kule Chuda Moroto, sehemu ambazo ni vitongoji duni, lazima wale waondolewe, watafutiwe njia mbadala. Leo gavana wa Mombasa yuko Luo Nyanza yuwafanya kampeni ya ODM, huku watu wake hajawapangia lolote, madreneji wala nini. Sasa hivi hii ni vichekesho kwa gavana wa Mombasa. Leo kama rais na matatizo ya mvua haya ndani ya Mombasa County tulionayo, na nyumba ambazo zimeblock maji ambayo yasiende baharini ni wao waliweka approval, kina Francis Thoya. Kwa nini hizi nyumba msizibomoe? Kwa sababu tumeambiwa wazi kwamba maji yatakuwa mengi sana, na kule chini baharini maji yatakuwa na nguvu sana. Zile nyumba kama pale Kibarani, Moroto, kwa nini pale zisiondolewe? Ni wale waondoke. Kama Kisumu ndogo kule ndio kubaya worst kwa sababu ya mvua, kwa nini usiondolewe? Wewe gavana wapiga ngonjera za ODM Homa Bay huko gavana, leo mwananchi wa Mombasa hajui drainage ziko vipi mvua itakaponyesha. Umewapangia nini wananchi? Na waliweka approval ni waliojenga hizi nyumba. Francis Thoya na wajua, kwa sababu ndio waliweka approval, alikuwa yeye Francis Thoya ndio waziri wa ardhi ndani ya Mombasa County. Uone matatizo haya? Kama muda rais yuone imani wananchi wake, Rais William Ruto, leo wewe kama gavana wangoja maafa ndio uzungumze, wataka pesa, wataka maafa, hujui watu wako utapeleka wapi. Wewe uko Homa Bay wapiga ngonjera huku watu wako waumie, na ni nyinyi ndio mliweka approval mijengo hii. Wewe gavana unsoma wapi wewe? Kwa hivyo ndugu zanguni, tuna matatizo ndani ya county government ya Mombasa, na kama kuna mtu aweza kumzungua mheshimiwa gavana basi ajitokeze, kwa sababu haijaonekana ulimwenguni. Leo sehemu kama hii ndogo mvua ikinyesha ni tabu hivi. Leo wewe uko Homa Bay wapiga siasa za ODM, hujajua mustakabali wa watu wako. Kisumu ndogo hapa Kibarani watakwenda wapi? Mashule yatajaa maji, utawapeleka wapi? Tunahitaji mtu kama Mombasa Cement. Sasa ndio wakati wake ya kwamba kununua magodoro kusaidia umma. Wewe uko Homa Bay wapiga ngonjera Fanalek. Jamani, huu ni mwiba kujitakia. Huyu si kiongozi. Mimi nimewambia Mheshimiwa Abdul Swamad si kiongozi. Kiongozi ni yule mwenye kujali watu wake na utu. Lakini wapi jamani, tuna matatizo. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba kuna tetesi ya kwamba masoko kama la Sega haya yatakuwa masoko ya mtu binafsi. Ajabu, leo gavana amekuwa kama serikali kuu ya binafsisha rasilimali za serikali, na huku nako yabinafsisha masoko kwa watu binafsi. Gavana, tunakwambia Mheshimiwa Mohamed, waziri wa trade, utuambie kwa nini hamkufanya public participation kuhusu masala ya haya masoko, kwamba masoko haya yako chini ya county, lakini leo mwayabinafsisha vipi bila public participation? Soko kama la Sega na masoko mengineyo tutawaambia kwamba haya ni masoko ya watu binafsi. Sasa kwa nini hamkufanya public participation? Ndio kaona hii county government ya Mombasa yapelekwa kihuni. Hii hatutakubali boss, hatutakubali boss. Kitu chengine, mimi namsapoti Mheshimiwa Chimera, senator mkazi wa Kwale County, kwa kupeleka mswada ndani ya bunge kwamba gavana aliyehudumu vipindi viwili hastahili kupigania wadhifa wowote wa kisiasa, hata wa senate hastahili, kwa sababu gavana huyu huyu ndo amefuja fedha za wananchi. Alafu vipi leo arudi senate, alafu wewe umsamanzi nani? Hutaweza kumsamanzi gavana yule kwa sababu uko ndani, huwezi kusamanziwa kwa sababu umefanya maovu, lazima mwanzo uchunguzwe.
Sisi tunaomba bili hii ipite ambayo imeletwa na ndugu yetu Chimera. Senator Chimera amepeleka mswada huu kwamba gavana aliyehudumu vipindi viwili hastahili kupigania wadhifa wowote wa useneta, hata MCA kama tumeoshuhudia. Mandago alipigania vipindi viwili, angalieni maovu aliyoyaacha. Nani anaweza kumshtaki Mandago? Hakuna. Amason Jeffah Kingi, nani anaweza kumpeleka bunge akahojiwa? Ni nani? Hakuna. Kwa hivyo tunaomba bili hii wa Kenya muipitishe kwamba Senate governor atakayehudumu vipindi viwili hastahili kusimama wadhifa wote. Hata mzee wa mtaa hafai kusimama. Mzee wa mtaa hafai. Leo niwaulize, Kingi nani anaweza kumsama Kingi? Nani? Leo fedha zetu zimefujwa 5 billion za Mombasa Municipal Stadium wapi? Kwa hivyo ndo tunasema gavana aliyehudumu vipindi, hakuna gavana aliyehudumu vipindi vile ambaye ni maskini. Wote hawa ni matajiri, wanastahili kupelekwa mahakamani magavana hawa, kwa sababu wamefuja fedha za mlalahoi. Kitu chengine tunasema kwamba matatizo si Linturi, matatizo ni viongozi tulionao, wabunge na maseneta. Hawa ndio matatizo, kwa sababu mwananchi alipiga kura kwa moyo wake kumchagua ili aandaliwe mazingira mazuri matibabu, lakini leo tunaona wabunge wanaimba Linturi must go. Huyu mwananchi alikupigia kura, umemwandalia nini kuhusu matibabu? Achana na mambo ya mbolea, matibabu wananchi wanapata shida mashinani. Wewe mbunge ukiumwa na jino uenda South Africa, mimi mlalahoi naenda wapi? Kwa hivyo mimi naona wabunge wa Kenya, kama kweli Rais William Ruto anajali mwananchi wa Kenya, mshahara wa mbunge upunguzwe, mshahara wa wabunge upunguzwe, kwa sababu mshahara wa wabunge ni mkubwa mno. Lakini leo daktari anataka pesa kidogo, tuambiwa na serikali haina pesa. Huyu mbunge nani anayemuongeza fedha? Mbona hamtufanyii public participation ya kuongeza mishahara wabunge? Kwa hivyo mimi nikishapiga kura sina mamlaka. Bwana William Ruto, nikishapiga kura sina mamlaka mimi ya kujiamulia, kwa sababu utaniambia mwenye kuniamulia ni mbunge. Mbunge ameshindwa kuniamulia kwa sababu vipi mimi nakosa matibabu? Vipi nikose matibabu? Kwa hiyo ndugu zanguni, haya ni mwiba kujitakia. Kitu cha mwisho tunawaambia ndugu zetu wa Changamwe, lazima 227 wananchi wanathi wa Changamwe, wanathi wa Changamwe wajitokeze, wachague mwanathi wa Changamwe ndani ya Changamwe, kwa sababu mbunge aliyoko amewakukuta wanathi. Mbunge aliyoko amewakukuta wanathi. Hii inaonyesha nini ndugu zanguni? Ya kwamba wamewathamini watu kukatamiwa kuliko wanathi. Kitu cha mwisho tukimalizia kwamba tunamwambia Suleiman Shahbal, ulianzisha tournament ndani ya Mombasa, ukaahidi kitita cha pesa kwa wananchi wa Mombasa County. Vipi uliwahadaa wananchi wa Mombasa County kuhusu masala ya michezo? Kwa hivyo Suleiman Shahbal, si utarudi tena utakabari ya siasa wewe, huku wananchi umewahadaa kwa sababu ya michezo. Kwa hiyo ndugu yangu Suleiman Shahbal, huu ni utapeli uliowafanyia wananchi wa Mombasa County. Kitu cha mwisho tunamwambia gavana wa Mombasa, mvua ndio hii inakuja. Tumeshuhudia Nairobi ile athari ambayo iko Nairobi. Leo wewe uko Homa Bay wapiga ngonjera za ODM. ODM ambayo hii haitusaidii sisi kama wakazi wa Mombasa County. Haja yetu sisi ni huduma. Leo kama huduma mvua inaponyesha kidogo, athari yake ndio hii. Je, leo rais ametangaza kwa mvua kubwa. Tunahitaji moroto zote ndani ya Mombasa County wale wahamishwe hapa Kibarani, wahamishwe Kisumu ndogo zawa waondolewe, mpaka kule Maweni ni kubaya. Leo wewe wapiga ngonjera za ODM, shame on you. Kwa hiyo sisi tunahitaji mazingira mazuri wakati huu wa mvua, na kama nyumba ambazo zimebloki maji, ujumbe huu mfikie Bwana Francis Thoya, bomoeni hizo nyumba kwa sababu nyinyi ndio mliowapatia approval yao ulipokuwa waziri.
Wa ardhi wewe bwana Francis Thoya. Kwa hivyo usituchezee akili sisi Francis Thoya. Hizo nyumba za hapo Nyali nyinyi ndio mliozipatia approval. Kwa hiyo nyinyi ndio mnastahili kuzibomoa na maji yapite nde baharini. Kwa hiyo athari inayokuja ndani ya Mombasa County hii ni kubwa mvua itakaponyesha. Kwa hiyo tunawaambia tunahitaji drainage. Na zile sehemu ambazo mnajua zimejengwa manyumba mubomoe. Kama rais ametoa kauli Nairobi, vipi nyinyi hapa Mombasa na mlizipatia approval nyinyi kina Francis Thoya? Kwa hiyo tunawaambia mvua inayokuja ni kubwa sana. Hata hivi wanafunzi wameongezwa muda wa kutokwenda shule. Wewe gavana wacheza Nzebele Homa Bay, wewe gavana wacheza Sengenya Homa Bay, wewe gavana wacheza balaa. Wallahi watu wa Mombasa tujilaumu. Huu si uongozi tulionao ndani ya Mombasa. Huu si uongozi. Leo mtu athari hii ambayo imetukabili yeye yuenda cheza lele mama Homa Bay. Shame on you governor.